Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika adhkar an-nawm tulishiria jana katika dhikri ya sita, na leo tutaisoma dhikri ya saba katika adhkari za kulala. Hadithi yake ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Ali wa Fatima radhiyallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ali na Fatima. Ali bin Abi Talib na Fatima binti wa Rasuli sallallahu alayhi wasallam, ala adullukuma ala ma huwa khairun lakuma min khadimin idha awaytuma ila firashikuma au akhadhtuma madaji'akuma fasabbiha 33 wahmada 33 وكبرا 34 فهو خير لكما من خادم. متفق عليه. Hadithi hii asli yake kama ilivyokuja kwenye Bukhari kwamba Fatima binti wa Rasul alayha salam, ambaye ni mke wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, shakat ma talqa min athari ar-raha, alishtakia yale anayoyapata katika athari ya vile vinu vyao vya zamani vya kusagia nafaka, jiwe na jiwe katikati wanaweka nafaka, alafu wanazungusha zile nafaka zinapondeka pondeka kutengeneza unga. Hawakuwa na mashine hizi zetu za kileo za kusaga na kukoboa. Kwa hiyo yeye alikuwa akifanya hizo shughuli Mama Fatima, kiasi kwamba akapata athari juu ya jukumu hilo katika mikono yake. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sabiyun, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajiliwa na mateka kutoka Bahrain, hii Bahrain ya leo. Ali bin Abi Talib anafahamu kipindi anachopitia mke wake, na akafahamu kwamba kuna mateka wamekuja kutoka Bahrain. Akamwambia mke wake ambaye ni binti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad jaa Allahu abaki bisabiyin fadhhabi ilayhi fastakhdimihi, Allah Amemletea baba wako ambaye ni mtume wa Allah alayhi salam mateka. Nenda kwa baba wako ukamuombe katika hao mateka akupe angalau mmoja awe ni khadimu wako, mtumishi. Mambo kama haya ya kusagasaga nafaka, kusaga ngano, kusaga kadha, awe anafanya huyo khadim, kama ilivyokuja kwa Imam Ahmad katika Musnad. Fantalaqat, akaondoka Fatima mpaka kwa baba yake, falam tajidhu, hakumpata. Yani kufika nyumbani mtume hayupo alayhi salatu wassalam. Fawajadat Aisha fa akhbaratha, akamkuta Aisha mama yake radhiyallahu anha, fa akhbaratha, akampasha habari Fatima, akampasha habari Aisha kwamba bwana, mimi napata tabu, tumepata taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Bahrain ameletewa mateka. Ya laiti baba angenipa hata mmoja akanisaidia shughuli za nyumbani. Falamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarathu Aisha bimaji'i Fatimata, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha akamjulisha juu ya ujio wa Fatima na shida zake. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilaina, akatujia bwana Mtume. Mtume akamjia au akamwendea Fatima pamoja na Ali nyumbani kwao. Waqad akhadhna madaji'ana, ilhali tayari tumeshachukua nafasi katika malalo yetu, magodoro yetu, yani tayari tumeshajibwaga vitandani. Fadhahabtu liaquma, nikataka kunyanyuka alipokuwa ameingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema ala makanikuma, bakini papo hapo. Faqa'ada bainana, akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yetu, baina yangu na Fatima, katikati akakaa na Mtume mahala hapo. Hatta wajadtu barda qadamaihi ala sadri, mpaka nikahisi ubaridi wa nyayo zake mbili juu ya kifua changu. Waqala, na akasema, ala uallikuma khairan mimma sa'altumani, kwa nini nisiwafundishe jambo ambalo ni bora zaidi kuliko lile ambalo mmeniomba? So Rasul akaelewa kwamba huyu ni Ali ndiye aliyemjulisha Fatima, aliyemwelekeza. Kwa hiyo hili ni jambo lao wao wote. Ndipo akawaambia haya maneno mpaka mwisho wa hadithi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Ali wa Fatimata, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam akumwambia Ali na Fatima radhiyallahu anhuma, ala adullukuma, hivi kwa nini nisiwajulishe wawili nyinyi, ala ma huwa khairin lakuma min khadimin, lile jambo ambalo kwenu nyinyi ni bora zaidi kuliko kumpata mtumishi atakayewatumikia. Idha awaituma ila firashikuma, pindi mtakapoelekea katika magodoro yenu kwa lengo la kutaka kulala.
Au akhadhtuma madaji'akuma, au mtakapofika kwenye malazi yenu kwa lengo la kulala, fasabbiha 33, leteni tasbihi mara 33. Subhanallah, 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 mara 33 33. Wahmada, na mhimidini Allah kwa kusema alhamdulillah 33, mara 33 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wakabbira, na mtukuzeni Allah kwa kusema Allahu akbar 34, mara 34. Fahuwa khairun lakuma min khadimin, kufanya haya ni bora zaidi kwenu nyinyi kuliko kumpata mtumishi. Al-Imamu Al-Aini anasema wajhu al-khairiyya, wajhu al-khairiyya, Mtume anamwambia ni bora kuliko kumpata khadim. Ubora wa haya maelekezo yake, kuwa haya maelekezo ni bora kuliko khadim, mtumishi. Imma an yurada bihi annahu yataallaqu bil akhirah, imma maana yake anakusudia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba jambo la kuleta hizi adhkari, tasbihi, tahmidi na takbiri, imma anakusudia ya kwamba mambo haya yanafungamana na akhira. Wal khadim, na mtumishi wanayemhitajia, bidunia, hufungamana na mambo ya kidunia, wapunguziwe kazi za kidunia. Wal akhiratu khairun wa abqa. Ukitaka kuleta uwiano baina ya hili ambalo linafungamana na akhira na hili ambalo linafungamana na dunia, lipi ni bora zaidi? Lenye kufungamana na dunia ambayo inakwisha, au lile ambalo lafungamana na akhira ambayo ni bora na ni yenye kubakia? Jawabu ni hili la mwisho, kwamba lile ambalo linafungamana na akhira ambayo ni bora na ni yenye kubakia ni bora zaidi kuliko hili la kilimwengu. Kama ndio hivyo basi, hiyo ndiyo maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa khairun lakuma min khadim. Hizi adhkari niliyofundisha ni bora zaidi kwenu kuliko kunitaka niwape khadimu. Tumeelewana vizuri hapo? Wa imma au an yurada binisbati ila ma talabatuhu bi an yahsula laha bisababi hadhihi al-adhkari quwwa, au tuseme hivi kwa mnasaba wa ombi la Mama Fatima kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana Fatima anachoka, kwa anataka apate mfanyakazi atakayemfanyia huduma na kumtumikia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha adhkari hizi ili apate nguvu ambayo itampelekea kumudu na kuweza kuihudumia nyumba yake zaidi ya yeye kumhitajia khadim. Kwa maana pia kwa mujibu wa maombi yake Fatima, si labda unachoka Fatima, mambo ni mengi, fanya hizi adhkari utapata nguvu ambayo hutohitajia khadim.
Hili ni la pili ambalo pia wamelitolea maelezo ahlul ilm. Jumla ya yote, kupewa khadimu wao na kupewa haya maelekezo ambayo yanatija na wao kwenye akhira yao, bila shaka kwamba hili ni bora kuliko lile la mwanzo ambalo wao wamelihitajia. Tumeelewana hapo vizuri? Na hadithi hii wamejengea hoja baadhi ya ahli ilmi ala wujubi khidmati almar'ati lizawjiha, juu ya uwajibu wa mwanamke kumhudumia mume wake. Wajibu mwanamke amhudumie mumewe kwa mujibu wa hii hadithi. Kwa maana yeye Mama Fatima ndiye alikuwa akisaga nafaka, bali kwenye riwaya yeye ndiye alikuwa akimlisha farasi wa mumewe, kwa sababu baadhi ya watu husikika wakisema kwamba mwanamke hana jukumu hilo, yeye mwanamke kazi yake ni kupaka tu hina na kulala, kupika, kufua nguo za mume wake, hili sio jukumu lake. Baadhi ya watu husikika wakisema haya, sio kazi yake kupika. Au mwanamke mwingine akiwasikia mashehe kama hawa anakwambia kupika kwangu ni ihsani tu, naweza nikakaa nikakwambia niletee chakula, utakipata wapi mimi sijui. Baadhi ya mashehe wamekwenda kwenye mapito hayo kwamba hizi kazi hazimlazimu mwanamke, sijui kufagia nyumba, kapiga deki, sijui kamnyoshea mumewe kanzu, sio jukumu la mwanamke. Mwanamke kazi yake piko, hina, kulala. Wanasema hivyo watu, hawajui wanawake. Wanawake hawapigiwi, wanacheza. Leo watakuambia maneno kama haya. Kwa hiyo ahlul ilm wanasema kwamba katika dalili ambazo zajulisha juu ya kwamba mwanamume anahudumiwa na mke wake nyumbani na kwamba mwanamke ana kiasilimia fulani cha utumwa kwa mumewe, yaani mwanamke ana kiasilimia fulani cha utumwa kwa mume wake. Mume wake ni sayyidi wake, ni bwana wake, anamhudumia. Na nyumba ambayo itakaa katika mkao kama huu, mke anamhudumia mume wake, kiingia akamvua viatu, akampokea mzigo, pole mume wangu. Hii nyumba inakuwa ni nyumba ina mahaba, nyumba ina upendo. Lakini umeingia na jizigo lako, maanake sio, yani sio jukumu lake mwanamke kuja kukupokea. Yule kakaa nyosha miguu, angalia TV, ushushe jizigo lako mwenyewe, viatu vyako. Mara unaonekana huyo ameingia bafuni kwenda kufua, mara kutoka, mara unapiga deki. Mke kakaa achezea WhatsApp. Lakini pia hii hadithi ndani yake kuna fadhila za at-tasbihi wat-takbiri wat-tahmidi, bora kwa maneno haya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kabla ya kulala, ili alale Muislamu akiwa amemdhukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika hadithi kwamba yule ambaye atadumu na hii hali ya kumdhukuru Allah wakati wa kulala hatopatwa na machovu. Kwa nini? Kwa sababu Fatima radhiyallahu anha alishtakia tabu, machovu anayoyapata kutokamana na kazi azifanyazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kunako jambo hili.
Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, walhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.